Mheshimiwa Deo Kasenyanda Sanga nilikushakutaja, utafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Selasini. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi utafuatia. Sanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja kwa kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Polisi likisimamiwa na waziri, naibu waziri na watendaji wote wa Jeshi la Polisi wanafanya kazi nzuri sana ya kutulinda sisi. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria, jana nilikuwa nasikiliza wachangiaji wenzangu hasa upande fulani. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi, mahakama visiwepo angalau kwa siku moja isifanye kazi, nini kitatokea? Ni lazima tumpongeze waziri kwa kazi nzuri ambayo anafanya kupitia Jeshi la Polisi la kutulinda sisi na mali zetu na nchi kwa ujumla. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, Njombe tulipata tatizo la mauaji ya watoto. Jeshi la Polisi lilifanya kazi kubwa ya kuwakamata wahusika. Hivi sasa wanajibu tuhuma walizozifanya. Ni jeshi hili la polisi. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumzie kwenye jimbo la Makambako. Pale Makambako, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mauaji 16, 17, vijana wengi walikuwa wananyang'anywa bodaboda zao na kadhalika, wanauawa. Jeshi la polisi limeweza kuwakamata wote waliokuwa wanafanya vitendo hivyo. Nampongeza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama, RPC na OCD na wapelelezi wake wa jimbo la kiwilaya la polisi pale Makambako. Wamefanya kazi nzuri sana. Walikamata mpaka magaidi pale Makambako, wala ambao walikuwa wanafanya mauaji kule Kibiti wamekamatwa pale na jeshi hili la polisi. Kwa hiyo ni lazima tuipongeze sana kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, niwapongeze kwa kujenga nyumba za askari wetu kwa nchi nzima na hususani kwenye mji wetu wa Makambako. Tangu tupate uhuru hatujawahi kupata nyumba za jeshi la polisi. Safari hii, Mheshimiwa Spika, tumejengewa nyumba na wanaendelea kujenga nyumba nzuri za kukaa askari wetu, na hata mimi mbunge wao nimeweza kuchangia kwa asilimia kubwa kufanikisha nyumba zile ambazo serikali ya Magufuli imetupa fedha. Napongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Ombi, Mheshimiwa Waziri, Makambako ndiyo njia panda ya kwenda Songea, kwenda Mbeya, kwenda Iringa. Tunaomba utupe gari kitendea kazi ili askari hawa waweze kufanikisha shughuli zao za kidoria pale kwenye mji wetu wa Makambako. Tunaomba sana tupate gari ambalo litasaidia sana kufanikisha shughuli za kiusalama katika mji wetu wa Makambako. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, Makambako vile vile katika matukio mbalimbali gereza liko wilayani kule Njombe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupitia wizara hii ya mambo ya ndani waone umuhimu wa kujenga gereza katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako. Tutashirikiana na sisi wa Makambako kuwatafutia eneo la kujenga magereza kwa ajili ya wahalifu ambao kwenda Njombe ni mbali. Kwa hiyo eneo lipo, ni kuombe sana waziri mwenye dhamana uone namna ya kutenga fedha angalau sasa kwa kipindi kinachokuja kuweza kujenga gereza katika mji wetu wa Makambako. Mheshimiwa Spika, nizungumze jambo la mwisho. Mheshimiwa Spika, pamoja na nilivyosema na kazi nzuri, si vizuri kuwataja hawa askari, lakini kupitia bunge lako naomba niwataje kwa sababu ya kazi nzuri wanayofanya, akiwepo OCD wa mji wa Makambako, mkuu wa upelelezi pamoja na timu yake ya askari kadhaa wanaofanya kazi nzuri ambayo waliweza kufanikisha Kukamata silaha mbalimbali katika mji wetu, muone namna ya kuwapandisha madaraja hawa askari kwa namna ambavyo wanafanya kazi nzuri. Baada ya maelezo haya, wapo askari kadhaa ambao labda wakati fulani wanaweza kuwa si wazuri.
Mheshimiwa Sanga, unawapongeza askari wako wa Makambaku, lakini hapa Dodoma wabunge wote mnakaa kwa amani kabisa, salama kabisa. RPC wa Dodoma hamumpongezi. Hii inakuwaje?
Mheshimiwa Spika, ni kweli ndio nilikuwa nakuja huko kutokana na kazi nzuri wanazozifanya.
Endelea mheshimiwa.
Na hata sisi wabunge hapa, sisi kule Iringa kuna msemo wanasema tukikala kilega, tukilegea ni kwa sababu ya usalama wa hawa wanaotulinda. Kwa hiyo na Dodoma hapa tunalindwa, tunakaa majumbani salama huko tunakokaa, hakuna bughudha mitaani, tunatembea mpaka usiku wa manane, ni kwa sababu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wanayoifanya. Jambo la mwisho, baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaza buti, endelea kuchapa kazi. Askari mmoja anayeharibu si jeshi zima bovu. Kwa hiyo hawa askari ambao wanataka kulichafua jeshi la polisi kupitia kamanda wako Silo, muendelee kuwadhibiti ili warudi kwenye mstari, lakini vinginevyo kazi ni nzuri, mnadhibiti vizuri. Hata hii swala la mikutano ambayo wenzangu wamelizungumzia hapa, Mheshimiwa Spika, kazi ya mikutano watu walikuwa wanafanya kazi ya kuja kutukana, si kufanya shughuli za maendeleo. Sasa hivi mikutano tunafanya kupitia kila watu kwenye maeneo yao, shughuli zinakwenda vizuri. Waziri kaza kamba, nikutakie kila laheri katika shughuli hizi ambazo ziko mbele yetu. Asante sana.
Asante.